Wiki mbili zilizopita mkoani Tabora kulitokea tukio ambalo liligusa hisia za wengi. Hii ni baada ya watoto wawili waliozaliwa kabla ya muda wao njiti kufariki dunia katika kituo cha afya cha Kaliua, na baadaye baba mzazi wa watoto hao kugoma kuruhusu watoto hao kufanyiwa utaratibu wa kuwastiri. Taarifa hiyo iliibuliwa na mwanamitandao Marisa ambaye aliripoti katika mtandao wa kijamii wa Instagram kionyesha ujumbe aliopokea kutoka kwa Kisaka Mtoisenga, mkazi wa Ushikora, Kaliua, Tabora, ikieleza tukio lililotokea tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 4 usiku baada ya mke wake kujifungua watoto wawili mapacha kituo cha afya cha Kaliua. Watoto waliozaliwa njiti, yani premature, wenye umri wa miezi 7, na baadaye kupewa rufaa kwa sababu kituo hicho cha Kaliua kilikuwa hakina uwezo wa kuhudumia watoto hao njiti. Wakapewa rufaa ya kwenda hospitali teule ya wilaya ya Misheni yenye mashine za kuwatamia watoto njiti, incubators. Na katika harakati za kufanya mchakato huo kuhamisha watoto hao, basi umauti ukawakuta watoto hao, na baada ya kupewa miili hiyo siku iliyofuata wakagundua kwamba kuna sehemu za miili ya watoto hao zilikuwa hazionekani na nyingine zilikuwa zimeharibika. Miongoni mwa vitu hivyo ni ngozi ya paji la uso, lakini pia jicho la kulia la pacha mmoja lililokuwa limeharibiwa. Baada ya taarifa hiyo, serikali na wadau mbalimbali wa haki za binadamu walionyeshwa kuguswa na tukio hilo. Hii ni baada ya baba mzazi huyo kufika sehemu zote stahiki na kushindwa kupewa ushirikiano, akaamua kutumia njia hiyo akiamini huenda itawafikia wengi, hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi karibuni kumetokea taarifa ikimuonesha baba huyo kuwa ameridhishwa na taratibu na ustaarabu uliochukuliwa na serikali, kwa sababu anaamini kwamba wahusika wa tukio hilo watachukuliwa hatua za kisheria. Baba wa watoto hawa Isaka Rafaeli mwenye umri wa miaka 27 amesema kuwa licha ya kuwa mwanzoni aligoma kuzika watoto wake mpaka waliohusika wapatikane, lakini maelezo ya RC wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian yameleta faraja kwa familia na wanaimani kwamba adhabu stahiki zitachukuliwa dhidi ya wauguzi waliohusika kunyofoa viungo vya watoto wake. Isaka anaishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Afya, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Ofisi ya DC Kaliua na vyombo vya habari na wadau mbalimbali waliosimama naye katika tukio hilo na kuhakikisha haki inapatikana. Na kwa upande wake RC wa Tabora ameendelea kusisitiza kuwa wauguzi wanne wa kituo cha afya Kaliua watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili wakati wowote kuanzia sasa kuhusiana na sakata hilo. Hii ni baada ya wauguzi hao kusimamishwa kazi. Kwa update zaidi na trending stories zote, mtazamaji wa Tupo Media, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Zote hizo zinapatikana hapa. Mimi naitwa William Marushwa.